Tupo na Ezekiel Komba aka Komba na wanae.
Mm. Komba na wanae.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuona. Na huwa naona nyimbo zako.
Nashukuru madam.
Yeah. Kwa hiyo leo tumekutana kwa mara ya kwanza. Karibu sana.
Nashukuru Clouds, nashukuru jopo hili hapa ambalo limenipokea kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi zangu.
Okay.
Ndugu yako Nyumbi Bombi.
Huyu ndugu yangu,
Nyumbi bombi eh.
Anzeni basi.
kakangu huyu.
Mambo vipi?
Fresh.
Si mngepiga cha home kabisa.
Ah, Chaumu mimi nimetaa dawa hii hapa hapa mjini tena.
Bwana Elizaboni mzee Elizaboni.
Hata salamu hujui.
Hmm?
Hata salamu.
Ah, kina Komba ni Wangoni.
Za kunyumba bana.
Wenyewe ni Wanyasa.
Za kunyumba.
Sisi ni Wanyama.
Lakini mnasikilizana.
Baadhi ya maneno.
Wale wale tu.
Mnasikilizana.
Za kunyumba lakini
Kama
Nyasaland na
za kunyumba ni salamu ambayo ni common ya ujumla.
in general, yeah.
Okay, za kunyumba. Komba na wanae.
Komba na yeah.
Sawa sawa, nyumbi bombi ndio kama hivyo hapo.
Sikia kokoliko basi ujue mambo yamekwenda sawa.
Hatari kabisa.
Eh?
Ukisikia kukuliko.
Kusikia kokoliko ujue kumenini kumekucha kule.
Ah.
Karibu sana kaka.
Sawa, karibu.
Asante sana, asante.
Ulianza kuimba baada ya kifo cha Mzee Komba au
Kabla Mzee Komba.
ulianza kwenye Mganda, ulianza kwenye Lizombe?
Lizombe kama ulikuwepo wewe. Tunapiga Lizombe sana. Unajua nimepigia sana JKT Mlale kule.
Okay.
Okay.
Kunagonga sana kule. Kusikia maji maji kule basi jamaa akija kuja kwenye mpira wa Yanga au Simba akiingia pale wa maji maji, wakati wanashangaa jamaa tu kwenye stage pale basi wanachapa tu.
Mm. Mm.
Anaitwa RCU Samko.
Okay.
Sasa.
Na mlikuwa kwenye kikundi, mlikuwa ni maalum au ilikuwaje?
Of course kule nilikuwa napigia pale jeshini JKT.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mwanajeshi.
Hapana, isipokuwa tu nilijiunga kidogo pale kwa ajili ya kuchukua ukakamavu kidogo ili maisha mbele yaendelee.
Okay. Sana kweli ukakamavu umeupata. Hata nyimbo zako naona kabisa kweli ni za kizalendo.
Za kiukakamavu.
Wimbo kuhusu Mama Samia ulikuwaje?
Naam.
Nini kilikupelekea ukauandika?
Wimbo kuhusu Mama Samia ulipelekea kulingana na uhalisia mambo ambayo anayefanya mama katika nchi yetu. Baada ya watu kidogo kuyumbayumba kwa muda mrefu, mama alivyoingia, mama mzalendo, mama mcha Mungu yule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo anayofanya anakuwa na hofu ya Mungu. Najua hii dunia tutapita tu. Kwa hiyo kulingana na vitu anavyofanya kwa sisi raia wake kama wananchi wake, basi nikaona mimi nijaribu kumpongeza zaidi kwa kuweza kumuimbia ili hatimaye Mungu aweze akampigania katika kuiongoza nchi na sisi wananchi wake. Kwa hiyo nimeomba kumpongeza mama ili aone sisi Watanzania tunamtambua na kazi anazozifanya na jinsi anavyopigania nchi yake, nchi yetu kwa pamoja. Basi tumpongeze kwa kitu fulani, kwa kumwimbia wimbo ambao ni wa hongera na kumpa morale aweze kuendelea vizuri na kazi ili ajue sisi tupo nyuma yake.
Kwa mfano sasa hivi mama anakutazama hapa. Umesema kwamba anafanya vitu vingi sana ambavyo vilikusukuma wewe na wanao kutunga wimbo kama huu hapa mzuri kusema ukweli, mashallah,
Yeah.
Nashukuru sana.
ambao unasikilizika yani, ambao unamhusu mama.
Asante sana. Naam.
Wewe unavutiwa na kipi na ungetamani nguvu hiyo ya kazi anayofanya aongezee hapo? Yani speed iongezeke kwenye hapo, kwenye hicho kitu.
Mimi ningetamani au natamani sasa hivi kwamba wasaidizi wake ambao mama anamsaidia kazi waweze kuendana na yeye jinsi anavyotaka nchi iweze kusonga mbele zaidi, na anavyoita wawekezaji wanakuja nchini, na kweli wawekezaji wamekuja, watalii wengi, watu aina mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kuweza kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo hata wale wasaidizi wa mama naomba nao waweze kuwa kama yeye, malengo yake ambayo anataka yawepo, ili nchi iweze kusonga mbele zaidi na Watanzania tufaidike na kile mama anachotupigania, ili kila mtu aweze kuwa na maisha mazuri.
Kazi ya sanaa unayoifanya na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan, unaona kuna mwelekeo gani?
Naam. Uelekeo mzuri. Uelekeo mzuri, lakini pia naiomba niweze kupata management ambayo iweze kunisimamia muziki wangu, na pia viongozi basi wajue mimi ni mzalendo ambaye nafanya kazi ya kizalendo, kuiweza kuisifu nchi yangu na kusifu viongozi na kuwapongeza viongozi katika majukumu anayofanya ya taifa. Basi na mimi waweze kunifikiria kuona kwamba mimi ni mzalendo zaidi kuliko
Hujawahi kuimba hata kwenye mwenge hivi nini?
Mwenge. Sijawahi kushiriki Mwenge.
Kwenye matukio ya kitaifa hujawahi kuitwa hata siku moja pale wakati?
Kipindi cha hayati Magufuli nilimtungia naye wimbo pia, niliwahi kushiriki matukio yake fulani ambayo yeah.
Mm. Mm. Okay.
Na kabla ya hapo Ni nyimbo za aina gani ambazo mlikuwa mnaziimba au mlikuwa mkitumbuiza katika sehemu tofauti tofauti? Zilikuwa hizi ambazo za kupongeza viongozi tu peke yake au pia hata zingine za asili asili huku kwenye matukio ya harusi, kitchen party na
Kwenye harusi nilikuwa nacheza live, ngoma live kwamba na wakati mwingine kwenda na cheza live, wakati mwingine nacheza naenda playback, nacheza na playback pia.
Hivi
Na kuna nyimbo ambazo nimeimba tofauti na hizo za kizalendo pia, lakini nimeimba nyimbo ambazo za asili, lakini pia kupitia yani naenda kwenye uzalendo, nimesema sana kwenye uzalendo.
Wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba au pengine babu yako alikuwa ni mcheza ngoma za asili au bibi yako au mzee au mama, ilikuwaje?
Kipindi naanza sanaa kulikuwa na maono fulani ya kuweza kuangalia kwamba mbele yangu kwamba kuna nini ambacho nakuja. Kwani nilikuwa napenda sana nikienda ukisikia kuna muziki sehemu fulani basi na mimi najitumbuiza ama nachomeka najifunza vitu fulani fulani. Hata kule kipindi Marehemu Komba Captain anafanya kule Mwananyamala, nilikuwa naenda pale, alikuwa ananipokea pale, ananifundisha baadhi ya vitu fulani. Nimefanya sana mazoezi pale kina Kopa. Na wananifahamu karibu toti nzima inanijua.
Okay.
Yeah. Toti nzima wanafahamu pale na hata kipindi cha hayati Magufuli tulikuwa na nimepokea zile ndege ya Tanzania zile zote. Nimeshiriki kwenye mapokezi zote zile.
Kwa
Okay.
Kasoro kwa kutumbuiza yeye.
kutumbuiza
Okay.
Kasoro ndege moja ile ambayo alienda kuipokelea kule nini? Kule Mwanza, ili tusiweze kushiriki.
Mwanza.
Lakini zile zingine zote nimezipokea mimi kwa kupitia hiyo Komba na wanao.
Lizombe zaidi au Mganda zaidi?
Hapana.
au kioda.
Na Kioda eh?
Lizombe kidogo, lakini pia nimekwenda sana studio kwa ajili ya kufanya hiyo program kama unayosikia sasa hivi hapa. Sasa kidogo kwenye ngoma nimestop kidogo, kwa nime stick sana kwenye mambo ya nini? Kuangalia dunia inataka nini. Najua dunia ni kama tambara bovu, unajua unaangalia target ni nini. Sababu kuna ile ngoma unacheza unakuona watu waliokuwa pale, lakini je, wigo wa sanaa yako unakuwaje? Kwa hiyo nimefanya vile kutaka kukuza wigo wa sanaa yangu ili niweze kuwa na natural nzuri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Kwamba Lizombe au Mganda na kija akaongezea Kioda.
Na
Anakotoka Sam na unakotoka wewe ni sehemu mbili tofauti. Mganda ni Ruvuma sehemu gani na Lizombe?
Ni Ruvuma tu hiyo hiyo wanatoka,
Ruvuma ile, lakini anakotoka ndugu yangu hapa ndo
ila makabila tofauti.
Ndo yani swali langu liko kwenye msingi kwamba Lizombe ni ya watu fulani wa kabila fulani Ruvuma na Mganda ni wa kabila fulani Ruvuma au ikoje? Tunajifunza unajua.
Lizombe linapigwa mkoani Ruvuma, lakini ni Songea mjini
Kwa Wangoni
Aha.
na sehemu ya kwa Wangoni.
Aha.
Lakini pia kuna Mganda na Chihoda, sio Kihoda, Chihoda.
Chioda,
Chihoda inapigwa kule Nyasa Ziwani.
kwa Wanyasa
Ah, okay, ndio kwa na jamaa hapa.
Yes, yes, yes.
ndio wanavaa nguo nyeupe.
Lakini wote sisi ni wale wale wamoja.
Hata Lizombe anavaa nyeupe.
Nilisema pia wanavaa nguo nyeupe.
Unaweza kuchanganya tu kwa sababu zile yote ni yani zile ngoma zote ni aina hii moja, lakini zinatofautiana kidogo tu, midundo tu.
Midundo tu.
Lakini mavazi sio kwamba Mganda lazima upige white.
Mganda ndo lazima.
Mganda si wanapiga kapensi keupe, socks nyeupe.
Asili ya Lizombe imeiga kama ile wa Botswana. Botswana unajua wanavaa makilikili
Makilikili.
Ah, kama makilikili.
makilikili kwa sababu asili ya Wangoni imetoka kule South Africa Kusini. Na Afrika Kusini na Botswana ni jirani sana. Kwa hiyo
Ndio.
Kuna vitu wanalandana.
nini wana vinaendana, ndio maana hata jinsi walivyokuja makilikili Tanzania niliwapokea mimi.
Ah.
Mimi niliwapokea makilikili hapa, nimefanya nayo show kabla tatu, nimefanya kwa Landmark, Diamond Jubilee na kule Segerea kwa bibi.
Oh, really?
Nimefanya nayo show.
Ile asegerea ile nilikuwepo.
Ilikuwepo kuna kumbi moja kwa bibi pale, walikwenda kutumbuiza pale.